Ali B, DJ Hami, Nabs Entertainment. Highway mama highway, highway, highway mama highway.
Usione tunafurahi kino mwana mwanzo haikuwa rahisi. Ala, Nadia ni hii wimbo nikiuimba yani unanikumbusha mbali sana. Yaani nikiusikia ama nikiuimba yani unanikumbusha enzi zangu nikiwa chuoni. Kwa kweli ugumu wetu wa kupata pesa ya chuo, ada kulipia masomo yangu. Nikikumbuka yani naona haikuwa rahisi kabisa yani. Halafu isitoshe na vishawishi wanachuo wenzangu huku na huku wanaume kunitaka da. Kiukweli haikuwa rahisi dadi, lakini nashukuru sai niko nyumbani, niko na wewe dadi, nimemaliza masomo yangu. Alhamdulillah, nashukuru sana. Kiukweli haikuwa rahisi.
Amanda binti yangu, kwa kweli hapo umeongea ukweli. Kiukweli masomo yako Amanda imekuwa changamoto sana. Utafutaji wa ada kiukweli ulikuwa mgumu. Nimefanya mikopo huku na huku, nimeuza mashamba yangu, ili mradi tu binti yangu Amanda upate elimu bora, na uje uikomboe hii familia. Sio kama yule ndugu yako yule Beka yule shenzi kabisa, kufuga manywele kama Doto Magari. Yeye aliona elimu haina muhimu, sasa amekumbatia maisha mtaani. So kiukweli mimi niko na furaha sana binti yangu Amanda kumaliza masomo yako na umerudi tena hapo ukiwa heri kabisa, buheri wa afya. Kiukweli ni furaha sana, ni furaha kwangu sana mimi kama mzee Kilamba kwa shida nilifanya. Hakikisha kuwa masomo yako yameisha vizuri, na umefaulu, umefuzu elimu yako. Ni furaha sana kwangu binti yangu Amanda. Karibu tena nyumbani.
Asante sana dadi. Nimeshukuru sana kwa kujitolea kujitolea. Na imani hata marehemu mama yetu kwenye yuko ana furaha sana kwa bidii yenye ulinionyesha, bidii yenye umeonyesha kwenye masomo yangu mpaka sasa hivi nimemaliza chuo. Nimefuzu, nimepata degree yangu. Alhamdulillah. Naamini huko marehemu mamangu kwa kweli anafurahia sana. Shukrani sana mzee wangu, mzee Kilamba, nimeshukuru sana. Sina cha kukulipa mzee wangu, ila tu shukrani.
Amanda binti yangu, usiseme hivyo, usiseme huna cha kunilipa. Wewe ni binti yangu, so wewe ondoa hofu kabisa. Usio na shaka. Unajua nikikuangalia, nikikutazama vizuri binti yangu, wewe ni kopi kabisa ya mamako. Kwa hiyo nikikuangalia tu yani navuta taswira na inakuja picha kamili ya mamako. Kiukweli na furaha sana kwa karibu na wewe binti yangu, maana wewe una resemble kabisa mamako. So wewe kuwa na amani, usiseme huna cha kunilipa binti yangu. Wewe kuwa na amani hapo kwa nyumbani, na tuangalie maisha baada ya chuo itaendaje. So kuwa huru binti yangu. Wewe ndio kipenzi changu, sina mwingine zaidi yako, maana Beka ndo hivyo. Kaamua kwa shangingo mtaani shauri yake. Karibu sana binti yangu, ondoa hofu kabisa.
Thanks dad. I appreciate a lot your effort. Thank you daddy.
Naona leo kitaa kimekauka kweli. Yaani hakuna kabisa mtu mwenye anapitiza hizi anga yani. Ila hii ndio inastahili. Vijana tunafaa tujenge taifa. Sio kurandaranda tu mtaani tunandunya ndunya tu bila kitu cha maana cha kufanya. Hii ndio inastahili. Maana vijana ndio wajenzi wa taifa na taifa ni sisi. Kwa hiyo unaona hapa sio mbaya hapa. Wacha vijana wajenge taifa bana. Ila hao wakiendelea kujenga taifa kiupande wao, mimi siwezi kaa kinyonge kabisa yani. Kwa hiyo pia mimi nami naacha nijenge taifa kivyangu. Acha nijiunge zangu bando hapa.
Niingie zangu live TikTok. Maana kila mtu bana ana njia yake ya kujenga taifa. So wajenge taifa kihuko, mimi najenga kihuko. Mwisho wa siku lazima taifa tulisonge. No matter which means unatumia kwa kulijenga. So acha ni 0 *544#. Nani huyu? Kumbe ni wewe rafiki yangu Donjese. Karibu bwana, vipi?
Unyama tu rafiki yangu Jay. Lakini unakaa hauna habari kabisa, umekalisha tako, umerelax kabisa. Haujui kuna ugeni gani hapa mtaani, haujui kunaendelea nini. Shua hii ni wewe. Yaani umekaa kabisa umerelax. Acha nikae nikusanue kile kinaendelea hapa. Fatuma. Utaolewa.
God have mercy upon us.
Oh. At least bana nimekaa nitulize kisundu maana da kwenye imetoka ni mbali. Lakini VJ, uko na habari yoyote ya ujio wa mtoto wa Mzee Kilamba hapa mtaani?
Shamba kabisa ya mtoto. Habari habari ho utaolewa shenzi kabisa. Ambia mimi nitaolewa na hizi habari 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 yenyewe ni hii. Mtoto wa Mzee Kilamba. Nani aseme mtoto wa Mzee Kilamba? Huu mwenye mirasti kama watoto magari ama mtoto upi?
Ah, Jay. Hivi nani asimjua Ubeka naye mwenye manywele kama mtoto magari hapa naye? Basi nilikuwa nakupatia habari basi ni wewe za Ubeka au mjinga kila siku hapa mtaani. Mimi sisemi kuhusu huyo, mimi nasema kuhusu Amanda. Eh? Amanda?
Hatimaye Amanda akarudi nyumbani. Kiukweli yule demu atakuwa jao kwangu, maana najua Dingi anamkubali sana. Mzee anamkubali sana ule mtoto. So kimimi naona ataanza kunitenga, maana Amanda amerudi nyumbani. Sasa mpa ndakuwa nakosa chudenga, mimi nitakuwa naipata wapi? Maana mishimishi zangu ndo hizo. Upate hapa ndio ukose, namtegemea Dingi. So kiukweli Amanda is the father's favorite. So kwa hapa mimi yani inabidi ni kama kuna plan B ya kumweka Dingi karibu, maana da Amanda kiukweli anapendelewa sana na Mdingi, wana ukaribu sana kuniliko mimi, so I have to do something. Siwezi kaa kizembe mimi Beka, nitatombuka round hii mimi. Sasa this is a fight for survival. Nikikaa kizembe mimi tombuka Beka mimi. So chenye kiko hapa mimi niungane na Amanda, niwe side ya Amanda. In case nikiomba kitu kwa mzee akinikazia, nambembeleza Amanda na mtoto wa mzee, hatimaye napata. Maana yule mtoto akiomba kitu tu kwa Dingi, chap mara hiyo hiyo anapewa. So mimi nitakuwa namtumia Amanda kama ngazi. Though he sio poor, but it is a race for survival. This is a fight for survival. So utanisamehe sana sister yangu Amanda, maana I have to survive. Na Dingi asiponikubali then I will suffer. So pole sana Amanda, nitakutumia tu upendo ukatae bila wewe mwenyewe kujua. Maana nikiendelea kutia huruma hapa, pesa ngada, pesa ya widi nitakosa mie. Arosto itaniua mimi, so I have to do something here.
Wewe kenge. Nikwambia upunguze bangi mimi Beka. Angalia sasa unaongea peke yako. Tangu kitambo niko kule, nasonga nimesonga nimesonga mpaka nimefika hapa. Ongea peke yako tu mzee baba. Shida iko wapi bro? Kwambia punguza bangi, si kila rasta lazima avute hiyo kitu. Ona sasa umekuwa addicted sasa unaongea peke yako. Fatuma nilikwambia mimi.
Afadhali rafiki yangu Carlson ingekuwa ni bangi, ningesema nitafute maziwa nipoeshe. But bro, hii sio bangi bro. Sio kila mtu anaongea peke yake ukadhani ni bangi bro. Stress kizo kibao sana.
Stress gani Beka wewe? Nilikwambia mimi achana na mihadarati. Ulipo unanuka mihadarati kabisa hapo. Tena unaniambia mimi eti tuna stress. Una stress gani dogo wewe? Sio kitambo tutakupeleka Milembe huko. Ukawe na machizi wenzako, maana huku mtaani utatushinda sisi. Chwaini wewe.
Amini usamini bro. Tangu kupambazuke, Jua linatoka mpaka saa hii. Sijagusa sigara, sijagusa bangi wala chochote kabisa kingine kinahusiana na mihadarati bro. So believe me, stress zenye niko nazo mimi si hazihusiani chochote kabisa na mihadarati wala nini.
Beka. Sasa kumbe shida nini eti? Mbona sikuelewi bro? Hebu nijaribu kufunguka kama si mihadarati si kila kitu, saa itakuwa shida nini? Hebu funguka bro, unaona sielewelewi.
Shida ni Amanda bro.
Eh? Amanda? Oi. Je, rafiki yangu? Nakwambia Amanda amerudi mti yangu kutoka chuo. Ah, amekuwa chuma sana. Yaani nakwambia Amanda amekuwa mrembo ile hakuna yani. Ah, I wish ungemwona yani. Amenyoka kweli yani, pisi ya kwenda, pisi kali yani, kusikia pisi kali. Ah, Amanda amekuwa pisi yani mpaka ni inabidi nafikiria mara mbili mbili yani kumhusu yani. Ah, sijui nitokelezea ama ndo vipi yani. Ah, amenikosha kwa kweli yani. Mashabiki zangu, tuendelee kutap tap, tuendelee kutap tap, tap ya screen, tuma gift, share live. Niko na Don Jose hapa anajaribu kunielezea ukula nini hapa, sijui wewe unasifia mwanamke. Mwanamke hao hao ndo walitufanya mpaka sasa tuna hustle, tunatoka jasho sababu ya wanawake. So mimi hata simsikizi sana. Endelea kutap tap, tap tap. Nani huyo? Sera, usera na nusu kweli. Nasemaje? Kwa hiyo sasa hivi mmeamua kutuletea chuma gani? Baada ya kile kilichopita kile cha bibi ya mjeshi, sasa hivi mnatuandalia nini mashabiki wenu? Kaeni kwa kutulia jamaa. Mzigo mpya ndo huu unakuja, so stay tuned, subscribe kwenye channel, utegeshe mazuri, utegeshe mazuri. Hano mashabiki sasa, maneno mazuri kama, lakini usera wakati mwingine wananiudhi sana. Tap tap your screen. Wewe je vipi? Kama zetu sio riziki. Ndio hivyo Don Jose, wala haujakosea kabisa. Mimi sio riziki, mimi sio riziki kabisa. Mimi naitwa J. Nusu binadamu nusu chuma. Sasa mapenzi kabisa mimi. Hapa kazi tu, mtoto wa kiume kama mapenzi pembeni, fanya kazi. Si mapenzi mapenzi kama saa. Tuendelee kutap tap mashabiki, tap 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 screen na chini na mshamba mapenzi. Tuwaponza shuaini shenzi kabisa. Hapa naona napiga mbuzi gitaa tu, acha sipe zangu mimi. Ehe. Niambie sasa. Eti umesema Amanda, Amanda na nini Amanda? Amanda sister kwa Amanda yupi tena?
Yeah. Ni huyo huyo Amanda sistangu mwenye namjua wewe. Sasa amerudi sasa kutoka chuo. Da. Sasa unajua Dingi yule basi nuksi kweli yani. Dingi anamkubali sana yule mtoto. So venye yeye amerudi da. Naona kuna baadhi ya vitu vitachange sana. Kuna sasa mpanda kwa sipati, kuna vitu vya muhimu muhimu sana maana anamsikiza sana yule mtoto kuliko mimi. Juu yeye aliamua kusoma, mimi nikakata kusoma. So hapo anatumia kama fimbo kunichapa yani, nikiomba kitu hivyo anasema oh, ulikata kusoma sijui nini. So venye amerudi Amanda yani, kwangu ni changamoto kweli yani.
Kwa hiyo Amanda amerudi. Ah, hii ndio chance yangu. Hii silembi tena. Maana last time nilichikachika naye akarudi shule, sasa amerudi. Ah, hii ni fursa sasa. Basi rafiki yangu Beka, wewe usiwaze, mimi niko na wewe sana. Wewe ni mwanangu sana, so wewe usiwaze, nitakuwa nakusaidia kwenye naweza, so ondoa hofu kabisa kwa hilo. Je, ni rafiki yangu Beka.
Afadhali huyu mjinga muondoka bwana. Ah, kelele tu. Kwa hiyo ina maana Amanda amerudi sasa. Ah, hii sasa ndo chance yangu hii. Maana mtoto namuelewa kishenzi yani. Mwanzoni nilikuwa tatizo ni kusoma, lakini venye sasa amemaliza mpaka amerudi tena nyumbani. Ah, hii naona si chance ya kula sadamu kabisa. Acha nicheze kama mimi. Na this time round nataka nimiliki mtoto.